E bwana, ni kitu kibabe sana. Twende sambamba, wanaita Gwenda, yani vita. Inahusu historia ya msitu mweusi. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Mlagalila originali kama kawa, the king of vocal, bingwa maswaga, ni Temzo Nyembe. Tunaendelea kuwakilisha vyema. Huyu anacheki hivi.
Fu.
Haya, walisemezana wasonge mbele. Kuna watu wamepita kama vishada hapa, spidi kama zote. Nini tukio, nini kinaendelea? Walivuta hatua zao taratibu. Piga hatua zao huku mbele. Kuna dada anaonekana na shughuli pevu. Hii bwana, chimba chimba mtu visu kama vyote. Hao wenyewe walishtuka hata kama kamanda. Huyu dada ni noma ise. Chimba chimba mtu namna hii. Du. Yaani kaoga damu kama zote bila hata huruma. Usalama katika jamii hizi si salama. Watu wa jamii ya mbali kutoka katika maeneo ya jangwa huko wamevamia hapa. Balani zito, usalama haupo. Miongoni mwa wale watu walikuwa wamevamiwa, nafikiri hata udada ni mmojawapo, na hii ilikuwa ni nafasi ya kujitetea. Na akabidi kuonyeshwa ishara kuonekana yeye ni jamii yake, yeye pia ni mmoja wao. Ile ndio ilikuwa amani ya udada. Lakini bila shaka alikuwa anapambana hapa na hawa majangili. Gizama!
Gizama!
Alikuwa anapambana na hawa manyang'au. Gizama! Gizama alijificha upande wa pili. Balaa ni mazito sasa hivi, amani haipo. Lakini imekuwa saidi ya Mungu, amekutana na watu wa jamii yao, wao wote ni wamoja. Gizama anatetemeka, sio mchezo, anatetema, ni balaa. Tayari amani haipo katika hii misitu. Mzee alitoa ahadi ya kwenda kumuona mtabili ili apate kujua nini kinachoendelea, nini shida. Lakini katika tembea yake na yeye anahisi kama si salama. Msitu tayari imejawa mabalaa tu. Akasema Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Ehe. Bwana, Kawekwa mtu kati. Patamu hapo. Hawa watu ni balaa, hawa viumbe ni balaa. Wako vizuri. Hawa waliendelea na jitihada taratibu taratibu kuendelea kulifuatilia hili jambo kwa kina zaidi, na ikibidi kama wanaweza kutoa msaada panapotakikana watoe msaada. Na hii ni kuanzia kwa mtawala wao Koba pamoja na wanajamii wengine ambao wako katika misitu hii.